Dada,
Kaka,
kwa hali ambayo naipitia sasa hivi
hebu tulia kwanza.
sidhani kama nitapona dada yangu. Na mimi naamini huenda hii ni mitihani ya Mungu.
Usiseme hivyo kaka, utapona. Pole kaka, pole.
Sidhani kama naweza nikapona dada yangu. Naumwa sana. Na hapa ninapojisikia hivi.
Lakini nilikwambia kaka, nje sio nzuri. Ulikuwa kaka mzuri sana, yaani ulikuwa unasali. Lakini ukapotea kabisa kakaangu. Si unaona sasa?
Dada, dada, tafanya gani nikipata hata dakika mbili.
Lakini usiseme hivyo, utapona kaka.
Siwezi. Kwa jinsi ninavyojisikia.
Hapana, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atakujalia kakaangu.
Siwezi kabisa, siwezi dada yangu.
Pole
Yaani hatima yangu sijui dada.
kaka, usifanye hivyo na mimi yani unanifanya yani nijisikie vibaya. Jikaze sasa,
Sioni matumaini, sioni matumaini tena kubakia.
utapona.
Natamani walau ningepata dakika mbili ningerudi kwenye njia ambayo nilikuwa mwanzo, lakini nashindwa.
Pole sana kaka, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona sawa. Usilie sasa, msio na Mungu nilie sasa.
Jaribu kumwita hata shehe aje anifanyie dua.
Sawa, nitamuita, ila ndio jikaze,
Nataka nikaa sawa. Sidhani kama naweza nikapona.
utapona kakaangu, usijali.
Dada, dada.
Kaka, kaka jikaze.
Kamleshi. Tafadhali. Tafadhali.
Jikaze kaka, utapona sawa.
Nakufa. Nakufa mimi. Nakufa mimi.
Habari yako?
Safi, vipi hali?
Freshi. Mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unakuja nyumbani?
Yani kiufupi kwa kweli tabia anazozifanya rafiki yako sio mzuri. Alafu yule shehe tulikuwa tunamwamini sana hapa kijijini, lakini mambo anayofanya kiukweli sipendezwi nayo. Maana tulikuwa tunamtegemea msikitini, madrasa, yeye kila kitu tulikuwa tunamwangalia yeye. Lakini sasa hivi kabadilika, matokeo yake anamtuma kijana aje nyumbani pale aje kunitongoza mimi eti amtongozee. Mara sijui ananipenda, mara sijui nini. Kama yeye kweli alikuwa ananipenda na muoaji, sasa angefuata taratibu za Kiislamu. Yaani kiukweli mimi nimeshindwa kumuelewa na nimejisikia vibaya, yaani sijapenda. Kwa hiyo kaa na rafiki yako chini, muelekeze tabia yake sijaipenda. Na nimejisikia vibaya, yaani anatuangusha Waislamu wenzake, anatudhalilisha.
Kwanza mimi nikupe pole sana kwa taarifa za Shehe. Kiukweli Shehe amebadilika sana, na amebadilika zaidi ya sana. Shehe ambaye tulikuwa tunamjua kipindi kile sio huyu Shehe wa sasa hivi, na nimejaribu kumfuata mara kadhaa, lakini hakuna cha maana alichonielewa, kwa sababu Shehe ambaye ulikuwa unamjua wewe, Shehe Kinda yule, sio huyu wa sasa. Shehe kiukweli amebadilika sana, yaani kiasi kwamba inafikia wakati anavuta bangi, Na sio kuvuta bangi tu, anafanya mambo ya ovyo kabisa. Yaani vitu ambavyo anavifanya yeye hata Mungu havimpendezi. Ukiniambia kwamba alikufuata, aliagiza mtu akakwambia nakupenda, hana nia nzuri na wewe, lengo lake akuchezee. Na mimi nakushauri usijaribu kufanya hicho kitu, maana yake unaweza ukaja ukakonda wewe. Hapo si unaona unapendeza, unang'aa. Mimi naamini ukiwa na huyo shehe utabadilika. Yaani wewe baki kwenye msimamo wako. Shehe hana nia ya kukuoa, na angekuwa na nia ya kukuoa maana yake angekuwa anazifuata taratibu zile za Kiislamu. Aha, lakini pia ikitokea Mungu anakupa mwanaume basi atafuata etiketi zile za Kiislamu. Kwa dadangu, nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Aha, na kwa sababu ulikuwa unakuja nyumbani na mimi naelekea maeneo ya nyumbani kwenu pale, basi ni vyema tungefuatana.
Sawa.
Baba, hiyo mipombe unayokunywa ndio mpaka imesababishia wewe mpata hizo ajali. Hivi tabia utaacha lini?
Umekuwa saizi. Hivi mambo kama hayo ya kuniuliza mimi baba yako niliyokuzaa wewe yameanza lini? Na huo ujasiri umepata wapi? Au hiyo ndio shule ambayo mnajifundisha huko madarasani? Hujui kama mimi ni baba yako? Haifai kunizungumzia kwa jambo lolote lile. Na mimi ndio sababu ya kupatikana wewe. Sijui unanielewa? Mimi ndio chanzo cha kupatikana wewe. Mimi nimeamua kuyafanya haya, nina sababu za kimsingi. Alafu mimi baba yako nimeona mengi kabla ya wewe. Uko kuswali, uko kusoma, nimesoma, nimeswali kabla ya wewe hujaanza kuswali. Sijui unanielewa? Chibwe mwanangu, kanichukulia moto nivute.
Hapana. Mimi siwezi kukuchukulia moto. Naweza sio adabu tulizofunzwa.
Hivi mwalimu hajakufundisha kwamba machukizo ya mzazi sawa na machukizo ya Mungu eh? Mwenyezi Mungu, nakumbuka kipindi kile na shughulika na mambo yale, Mwenyezi Mungu anasema razi liwalidaini min rizallah, razi ya wazazi wawili, manake pamoja na mimi baba yako, hiyo ridhaa hiyo pamoja na Mwenyezi Mungu. Wasukhti liwalidaini min sukhtillah, machukizo ya wazazi wawili pamoja na machukizo ya nani? Mwenyezi Mungu. Unanikatalia mimi? Hujui kama unanikasirisha Mwenyezi Mungu hapo? Mimi nikikasirika tu kachukue moto huko.
Baba, nimekwambia siendei.
Hujafundishwa hilo? Razi ya mzazi pamoja na razi ya Mwenyezi Mungu. Nendea moto.
Siendei.
Chibwe, nendea moto.
Siendei.
Ah. Waji. Bora niendelee na mambo yangu.
Ah, Mchungaji John.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Mbona kwa ulikuwa unaondoka?
Nilikuwa naondoka kidogo, kuna mtumishi naenda kumwangalia hapo, tunaenda kwenye huduma kidogo.
I'm sorry bana, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Kwa hiyo ningeomba kama kuna nafasi ya kuweza kukaa nikusumbue kidogo. Kwa mrazi lakini.
Hamna shida, karibu sana. Ngoja nitoe viti.
Asante. Asante.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Vipi mama anaendelea?
Mama yako anaendelea vizuri. Ni mambo tu ya kidunia. Huko mtaani ni mengi sana.
Ndio. Hamna shida.
Mchungaji. Bwana, mimi kuna kitu ambacho kinanitatiza. Bwana, kuna vitu vinaendelea huko mtaani kikweli nimejisikia vibaya sana. Sana sana sana. Kiimani imenitoa kwenye njia. Hivyo nikaamua nije nibahatishe kama nitakukuta kama nilivyokukuta ili niweze kukuambia kinonipatie majibu yaliyokuwa sahihi juu ya hili. Huwa nyinyi ndio watu ambao mnaongea sana hapa kanisani. Lakini nashangaa kuona Bwana Bartolomayo iko kitu yeye anakifanya. Bartolomayo si unajua kama ameoa, kafunga harusi.
Ndio.
Lakini nimeshangaa jana nimemkuta kwa mke wake wa pili. Nilivyomuuliza huko wapi hapa kwa nani, anaambia tu mchepuko. Niliumia sana kwa sababu Bartolomayo ni mtu ambaye yeye anaongoza si kutupa neno. Mungu anataka hivi, Yesu alipofika alisema hivi, lakini yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kuharibu hicho ambacho Yesu amekisema. Nikaona bado akiingia akilini. Nimetafakari peke yangu, sikupata majibu yaliyo sahihi. Hivyo nikaona nije. Hivi hii mchungaji imekaa kaaje?
Okay, sawa. Sawa mtumishi wa Mungu. Unajua watu wengi leo wamejikuta wameingia kwenye changamoto hizo. Wengine wanafanya kwa kujua, lakini wengine pasipo kujua. Lakini sisi tunafuata maandiko, na kwa mujibu wa maandiko, sitaki niongee pointi zangu mimi nataka niende kwa mujibu wa maandiko. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya pili. Sawa? Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya pili ukianzia ule mstari wa 18. Pale ndipo Mungu aliporuhusu ndoa na akatoa mtiririko wa ndoa inatakiwa iwaje. Mwanamume na mwanamke, sio mwanamume na wanawake au mwanamke na wanaume. Mwanzo 2:18 Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21 Biblia ikasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukisoma haya maandiko unakuja unapata picha. Biblia ikasema hivi, Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
Ndio.
Akasema na mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, then wao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Mmoja.
Sio mwanamume aambatane na wanawake, bali mwanamume anatakiwa aambatane na mwanamke ili hawa wawili waje kuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu alipoumba mwanamume akaumba na mwanamke, lakini Adamu aliletewa viumbe vingi, hakuona wa kumsaidia. Sawa, mtumishi wa Mungu. Lakini maneno haya aliyarejea Yesu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 19, aliyarejea Bwana Yesu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 19 kuanzia ule mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Nitakufungulia haraka haraka ili upate kuona kwa habari hii ya ndoa namna ambavyo watu wanadanganyana sasa hivi. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 19 ule mstari wa 4, wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwamba Yesu naye anarejea maneno kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, naye anawaambia watu kwamba amkusoma ya kwamba mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, akuumba mtu mume na watu wake, kwamba aliumba mtu mmoja mume na mtu mmoja mke, ili hawa watu wawili waje kuwa pamoja wawe mwili mmoja.
Okay.
Akamalizia akasema aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo mtumishi, kwa mujibu wa neno la Mungu, ukiona mtu amefanya hivyo, ujue huyo yuko kinyume na maandiko, yuko kinyume na mpango wa Mungu, na amefanya kwa makusudio yake mwenyewe. Ila kwa mujibu wa Biblia na Mkristo anapotakiwa awe ni awe na mke mmoja na mume mmoja.
Nashukuru sana mchungaji. Hakika kwa sasa hii dunia inakokwenda ina masikitiko makubwa, kwa sababu watu wanaacha maandiko na kwenda kufanya yale ambayo wanaona kwao ni sahihi.
Kabisa kabisa,
Hivi mtu mkubwa kama Bartolomayo, ukiangalia namna ambavyo anakuwa kiranja na mstari wa mbele kuhimiza ibada, jamani tufunge maharusi, jamani usharati haufai, lakini yeye kweli anaenda kuwa na mke ambaye amemuoa, lakini haenda kuwa na hawala ambaye yeye anamfanya kama mke wake, eh? Mimi nisingekuja mchungaji leo. Kikweli mchungaji John, hili mimi limeniumiza sana, na ndio maana nimeamua kuja kukuelekeza na pia nipate maneno mawili matatu kutoka kwako namna ambavyo muongozo unatakiwa.
ndiyo kabisa,
Niseme mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, lakini pia naomba unisamehe kwa sababu nimekuchelewesha nyakati zako.
hamna shida. Lakini neno la mwisho ambalo nataka nikuambie kwa sasa hivi, ukiona mtu amefanya hivyo, lakini yeye alikuwa mstari wa mbele kwenye ibada kuhimiza na kufanya vitu kama hivyo, usije ukashawishika kwamba mbona yeye amefanya na yeye ndo alikuwa anatumiza, yamkini na mimi nifanye. Hapana, unapoona mtu amefanya hivyo, hata ikitokea kwangu mimi nimefanya, mchungaji wako, naweza nikagarifika nikaenda kinyume na maandiko. Usije ukasema kwa sababu mchungaji amefanya na mimi basi nifuatishe. Wewe unatakiwa ulifuate neno la Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo usije ukashawishika kwa sababu fulani amefanya na yeye alikuwa ni kiongozi. Hapana, viongozi nao wanakosea. Kwa hiyo endelea kulishika neno la Mungu, lile linavyosema neno la Mungu ndivyo ulifuate. Hakika utamuona Mungu mtumishi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana na Roho Mtakatifu haendelee kutuongoza.
Kabisa.
Kwa imani hii na mimi itafika nchi ya ahadi.
Amina, amina.
Kwa hiyo mimi naomba nikuache mchungaji, nikiendelea na majukumu pia naenda kaendelea na majukumu.
Hamna shida.
Msalimie sana mama.
Hamna shida, tasikia. Karibu sana.
Haya sawa.
Barikiwe sana mtumishi.
Haya sawa sawa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Yesu ni Bwana naokoa.
We Kinabo, kahaba wako yuko wapi?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna cha salamu aleikum hapa.